Kama mnavyofahamu, ile promotion yetu ya Jishindie Gari basi bado inaendelea, na kama mlivyoona tumeiboresha zaidi. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunatoa RAV4, lakini leo tuko na Yahaya na Hato kutoka Kondoa, na yeye ni mshindi wa gari yetu ile ya tatu ya IST. Yeye anafanya biashara zake mbalimbali, lakini amekuwa mtumiaji wetu wa muda mrefu na alikuwa akitumia mtandao wa Airtel na ameweza kubahatika naye kuweza kuondoka na gari kama mnavyoona leo tunamkabidhi gari yake aina ya IST. Sisi tunachopenda kuambia Watanzania ni kwamba tuendelee kutumia Airtel, hizi zawadi zipo na kweli watu wanashinda, na nafikiri mmemsikia Bwana Kahato alivyokuwa anaelezea na Hato jinsi gani yeye aliweza kushinda, na kwake kidogo ilikuwa ni sio kitu cha kawaida, ilikuwa ni mshtuko kwamba hakuwa ameamini kwamba gari ameshinda. Lakini sisi tunachoweza tu kukuambia ni kwamba endelea kutumia mtandao wako wa Airtel ili uweze kujishindia. Zawadi bado ziko nyingi, na leo vile vile tunaye mshindi wetu yule wa shilingi milioni 1 ambaye naye tutaweza kumkabidhi pesa zake taslimu. Tunachosema tu ni kwamba Airtel inakurudishia pale unapotumia na unaweza kushinda zawadi nyingi tu. Kama unavyofahamu, kuna zawadi ya shilingi milioni 1, kuna milioni 10, lakini vile vile kuna gari sasa aina ya RAV4. Kwa hiyo ni kwamba kampeni yetu na promotion yetu hii inaendelea kuhamasisha Watanzania wengi zaidi kutumia huduma zetu za Airtel Money. Tunachokuambia ni kwamba tumia zaidi uweze kujishindia. Kwa hiyo kila unapotuma muamala, basi unapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya kuweza kujishindia either pesa taslimu au kujishindia gari.
Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Tesa Kimilionea Promotion ya Airtel Money inaendelea, na leo hii ni siku ya kipekee kabisa ambayo kiukwetu sisi Airtel tunajisikia faraja kukutana na ndugu yetu Yahaya hapa leo, na atatukalisha hapa kwa kipindi kidogo tuweze kudiscuss ilikuwa kuwaje. Yahaya kama amfahamu, kwa wale ambao mlikuwa mkifuatilia promotion hii, Yahaya ni mshindi wetu wa promotion ya Tesa Kimilionea, alijishindia gari aina ya Toyota IST. Leo mimi ndo namuona. Mara ya mwisho wakati tunampigia alikuwa Singida.
Singida.
Alikuwa Singida shamba, na yeye ni mkazi wa Kondoa, na tulimpigia simu mara kwa mara kumtafuta toka ile siku ambayo alishinda, alikuwa haamini. Na kiukweli kabisa sisi kama watu wa huduma, vigezo na masharti vinasema mtu akishapokea simu na moja kwa moja na akizungumza ameshinda. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu ya kuendelea kumtafuta kuanzia ile siku mpaka leo hii tuko naye leo tarehe ya leo. Ambako Tesa Kimilionea bado inaendelea. Atatuthibitishia ni kuonyesha jinsi gani ambavyo promotion hii ina ukweli na watu wanapata zawadi zao. Tumempigia simu kutoka Kondoa, ametoka Jumamosi, amefika Dar es Salaam, amefika hapa tayari kuja kujionea gari yake. Gari yake iko pale, ataichukua pale ambapo tunakabidhiana documents zake zote. Ya toka ameshinda, hata kutuma TIN number, hata kutuma kitambulisho ilikuwa ni tabu, kwa sababu haamini. Kwa mpaka leo hii umekuja navyo?
Nimekuja.
Yuko wapi? Yuko wapi? TIN number, TIN number bwana alikuwa hatumi bwana huyu, picha hakutuma bwana huyu, na hizi ndio vidhibiti vyake ambavyo nikitoka hapa na moja kwa moja kabidhiane basi hivi vitu, kwa sababu ni nyaraka hizi, hizi nyaraka zake, vitambulisho kopi pamoja na TIN number, si ndio?
Ndio.
Vimekamilika kwa ajili ya kwenda kusajili, na mimi namkabidhi meneja wangu Chapa kwa ajili ya kumsaidia gari yake. Kwa hiyo wiki hii bwana huyu ataondoka na gari yake baada ya kumaliza taratibu zote za TRA kuhakikisha kwamba gari yake imesajiliwa kwa jina lake.
Hizi zawadi zipo, watu waendelee kutumia Airtel. Mimi nilikuwa siamini, sasa hivi nimeamini. Funguo ninayo mwenyewe, natumia mara nyingi, nanunua, nalipa bili za umeme, maji, nalipia na kutuma pesa, toa, natumia mara kwa mara. Nipigiwa mara ya kwanza, ya pili, ya kwanza nilipokea, lakini tuliongea kama maneno mawili. Alinitambulisha tu kwamba mimi bwana natoka Airtel, nikamwambia ah, sawa mimi ni fulani, lakini nikakata ile simu, sikumjibu. Akapiga ya pili sikupokea, ya tatu sikupokea, nikaachana naye. Uzuri Airtel wana wavumilivu, walisubiri. Baada ya muda tena wakanipigia, alipiga mwingine, tukajaribu kuongea naye, nikawa kama naenda na mwelekeo kidogo. Basi Wasiwasi wangu kwa kweli, asikuzoea kupigiwa simu na hawa, ni message tu zinatumwa. Ni message tu huwa zinatumwa. Sasa ile simu ilikuwa kama nilikuwa naiwaza labda ni nini labda tena.
Nilipigiwa simu lakini nikaa sikuamini, naona mpaka jana kaja kutumia message, bwana, kesho inatakiwa ufike saa 3 saa 4 kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi, ndio kabidi nije, na bado nimefika nilikuwa sijaamini, naona, lakini kwa sababu nimeishika mkononi, nashukuru nimeamini kwamba Airtel ni kweli na watu waendelee kufanya miamala kupitia Airtel. Hakuna njia iliyonisababisha kushinda zaidi ya kutuma pesa, kwa sababu sikuwa na matarajio kwamba nitashinda. Naona nilikuwa natuma kama kawaida, kama nikitaka spare mjini, kwa sababu ni fundi magari, nilikuwa naagiza spare, nanunua luku, hivyo hivyo tu mpaka nikajikwambia nimeshinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu aniruzuku tu kupitia Airtel.